Karibuni na ujambo ndugu watazamaji wetu wa The JoFa Media, media ambayo bila shaka inakuletea habari kemokemo zinazojiri toka sehemu mbalimbali. Ninayekukaribisha bila shaka ni mimi Molelwa Mseke Dide, ninayekuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi tamati. Katika yale tuliokuandalia leo ni kwamba tunaanza habari zetu za leo tukielekea mjini Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, nafasi ambako kulikuwa kukiendeshwa kesi ya hadhara ya wale watuhumiwa wa mauaji ya tarehe Agosti 30, ambako wafuasi wa kanisa au dhehebu la Wazalendo waliweza kuuawa zaidi ya 50 kama vile ilivyotangazwa na serikali ya Kongo. Hatimaye Kanali Mike Mikombe ahukumiwa kifungo cha maisha jela. Kesi ya mauaji ya wafuasi wa dhehebu la Wazalendo mjini Goma iliyoendeshwa kwa patao siku 30. Hatimaye kipindi cha kwanza kimeweza kufika ukingoni na hukumu imetolewa kwa wale waliotuhumiwa kuhusika na mauaji na ambao walikuwa wakipandishwa kizimbani kwa muda wa mwezi mzima kusikilizwa. Baada ya kusubiriwa kwa muda mrefu, mahakama ya kijeshi ya mkoa wa Kivu Kaskazini huko mjini Goma siku ya Jumatatu ya tarehe Oktoba 2 mwaka huu wa 2023 iliweza kutoa hukumu yake kwa wale waliokutwa na makosa. Kanali Mike Mikombe wa kikosi cha ulinzi wa rais amehukumiwa kifungo cha maisha jela pamoja na kufukuzwa katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu ya kuhusika na vifo vya raia waliokuwa wafuasi wa dhehebu la Wazalendo mjini Goma tarehe Agosti 30 mwaka huu wa 2023. Kifungo cha maisha jela ni kama vile hukumu ya kifo. Askari wengine tatu wa kikosi chake walihukumiwa kila mmoja miaka 10 jela kwa kuhusika na vifo vya watu. Mwenzake naye ambaye ni Kanali Bawili na pia Idrisi Kabamba, askari wa darasa la pili, wote hao wameachwa huru baada ya kukutwa hawana hatia kwenye kesi hiyo. Huo ndio uamuzi uliotolewa kupitia kesi iliyoendeshwa na mahakama ya kijeshi ya mkoa wa Kivu ya Kaskazini mjini Goma kutokana na mauaji ya tarehe Agosti 30 mwaka huu wa 2023, mauaji yaliyopelekea vifo vya watu 56 kama ilivyotangazwa na serikali, kisa ambacho kimekuwa kielelezo miongoni mwa historia ya mji wa Goma, huku habari za vifo hivyo zikiendelea kwenye midomo ya watu hadi sasa.
Pour le prévenu Kalamba Mikombe Mike, à la peine de mort pour meurtre, à la peine de mort pour tentative de meurtre, à la servitude pénale à perpétuité pour destruction d'armement à l'usage des forces armées. En application de l'article 7 du Code pénal militaire, en concours de plusieurs infractions, prononce une seule peine, la plus forte, soit la peine de mort. Et des soldats de deuxième classe, Mbaya Mbaya Fabrice, Mwati Musombwa, Amita Bangala Daniel et Kabamba Kabula Idriss, en meurtre et tentative de meurtre. Dit non établi, les infractions de meurtre et tentative de meurtre à charge du prévenu Kabamba Kabula Idriss, la m'acquitte et le renvoi de fin de poursuite. Dit établi, en fait et en droit, les infractions de meurtre, tentative de meurtre, ainsi que de destruction d'armes, d'armement mises à charge du prévenu Kalamba Mikombe Mike et l'en déclare coupable. Dit également établi en fait comme en droit les infractions de meurtre et tentative de meurtre à charge des prévenus Mwati Musombwa, Amita Bangala Daniel et Mbaya Mbaya Fabrice et les en déclare coupables. En conséquence, les condamne comme suit. Pour le prévenu Kalamba Mikombe Mike, à la peine de mort pour meurtre, Peine de mort pour tentative de meurtre, à la servitude pénale à perpétuité pour destruction d'armement à l'usage des forces armées. En application de l'article 7 du Code pénal militaire, en concours de plusieurs infractions, prononce une seule peine, la plus forte, soit la peine de mort. Prononce, à titre de peine complémentaire, sa destitution des forces armées de la République démocratique du Congo.
Baada ya habari hizo zinazozungumzia sheria huko mjini Goma, tujielekeze huko kwenye mkoa wa zamani wa Katanga, nafasi ambako Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo anaendelea na ziara yake aliyoitembelea maeneo hayo. Rais wa nchi akiwa na mkewe Denise Nyakeru amepokelewa kwa shangwe kubwa maeneo ya Kasumbalesa, eneo linalopatikana kwenye mpaka wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi ya Zambia. Hebu tuone jinsi yalivyokuwa mapokezi yao. Basi ni yayo kwa siku ya leo. Mlikuwa nami Mmolelwa Mseke Dide ninaye wahaga nikisema endelea kuipenda channel yako ya The JoFa Media. Sisi ni kwa ajili yako. Basi hadi tutakapokutana tena hewani, kwa herini.